Sema kwamba hakuna kubanduka na tumekubaliana kwamba hakuna kubanduka, bado tuko hapa. Kampeni ya Sibanduki Ng'o inaendelea kuchanja mbuga na tunakwenda kule kwenye kituo cha stendi ya kimataifa, kituo cha kimataifa cha mabasi yaendayo mikoani na katika nchi jirani cha John Magufuli Mbezi Luis, Dar es Salaam, ambapo kuna kijiji cha Sibanduki Ng'o. Mwenzetu David Wakarungi yuko pale. David, habari za hapo na karibu sasa uwanjani wako.
Shukran sana studioni, na moja kwa moja tupo katika kituo kikuu cha mabasi cha Magufuli, yani Magufuli Basi Terminal, na mahususi kabisa hapa kwa siku 7 kuna kijiji cha Sibanduki kinaendelea, ama tukutane Gulioni. Sehemu hii utapata bidhaa mbalimbali zinazozalishwa na Azam, na mahususi kabisa tutapata kuongea na wenyeji wetu ambao wametukaribisha vyema hapa ili tuweze kujua kijiji kina nini na kitu gani tunaweza tukapata katika vijiji. Kama unavyofahamu, ukiwa kijijini unapata mambo mengi sana kwa urahisi, tofauti na unavyokuwa mjini. Na mwenyeji wetu ni Maulid Mataja. Asante sana Maulid, habari ya wakati huu?
Aise, poa Devi, karibu sana.
Asante sana, tuko vizuri?
Tuko vizuri, tuko timamu kabisa, tunamshukuru Mungu. Kila kitu kinaenda vizuri kabisa katika gulio letu, kijiji cha Sibanduki kama unavyoona.
Ndio, kila napokumbuka kwamba kuna wakati nitaenda kutembea nani kijijini, huwa nafahamu mambo mengi mazuri yanapatikana tena kwa urahisi. Kijiji hiki kinashabiana vipi na vijiji vya kwetu huko tunakotoka?
Kwanza tu tafsiri ya kijiji ni umoja, kuwa karibu. Kwa hiyo kijiji hichi ni mahususi kwa ajili ya kuwaleta wateja wetu karibu, waweze kujipatia huduma zetu za Azam TV, lakini pia na ndugu zetu wengine ambao tumewaalika kuja kushirikiana na sisi katika kijiji hichi. Kwa mfano kama ukiangalia ndani kuna mabanda mengi sana ambayo yamebeba vitu tofauti tofauti ndani ya hichi kijiji, ambapo tuna mawakala wetu ambao wanaendeleza huduma za Azam TV, kwa maana wanauza visimbuzi vya Azam TV, wanafanya matengenezo, lakini pia wanaunganisha watu wa Azam Max wanaunganishwa pia hapa. Lakini pia upande wa pili tumewaalika ndugu zetu wa Biscuit pia na wenyewe wanatoa huduma za Biscuit. Lakini pia tunao ndugu zetu pia wa Azam Ice Cream wako hapa katika kijiji chetu. Bila kusahau kama umeona hivi karibuni Tabora tumezindua kampeni yetu ya Bonge la Bwana, yani Mr. Kwa hiyo pia anapatikana hapa Mr. TV ya Mr inapatikana hapa, na wadau wetu wa Mr UK pia wako ndani ya mabanda haya, amini kwenye kijiji hichi cha Sibanduki. Kwa hiyo kijiji kimekwenda kukusanya wanakijiji wawe pamoja, kwa maana watumiaji wa Azam TV, lakini pia sisi wenyewe watu wa Azam TV tumeonelea ni vyema tukawa karibu na wateja wetu kwa ajili ya kuwahudumia. Naam.
Okay, shukran sana Maulid, na tuingie sasa katika kijiji chetu hiki tupate kuona hali ilivyo, mandhari ya kijijini hakika panapendeza sana, na tufahamu je, yaliyomo yamo, na bila shaka unaweza ukasema yaliyomo yamo. Tupate kuwasikia wenyeji wetu wengine nao wanatuambia nini panapohusika kijiji chetu hiki.
Naitwa Teresia Rafael Kakasa, nipo kitengo cha marketing and sales upande wa ice cream.
Okay, asante sana Teresia. Wewe katika kijiji hiki unatuambia nini?
Kwanza kabisa tunawakaribisha wateja wetu wa Azam Ice Cream kununua bidhaa zetu nzuri kabisa zenye ubora zaidi. Kwa mfano kama sasa hivi tuna ice cream zetu mpya, kuna cappuccino na kuna all cream na picho. Hizi zote bidhaa zetu zipo sokoni. Karibuni sana wateja wetu.
Naitwa Margaret Josephat. Mimi ni marketing and sales. Natokea Azam Ice Cream, lakini leo nimekuja kuelezea bidhaa yetu ambayo sasa hivi inafanya vizuri sokoni. Tumepunguza wa mama kupata shida ya kukandakanda vitu nini. Tumewaletea chapati, tumewaletea spring roll. Hizo zote ziko yani katika package kabisa, zimeshaandaliwa. Wewe unachukua na kuiandaa na kuitumia tu. Wewe utumii nguvu ya kukanda wala ku. Kwa hiyo katika mall zetu hapa Dar es Salaam kote, hata nje ya nchi jirani unazipata kabisa. Ni ziko kama aina tatu. Unapata chapati ambayo ina brown, ambayo brown ndio iliyokobolewa, ambayo white chapati ambayo haijakobolewa. Pia kuna sambusa leaves, wewe unachukua tu na kufunga ile nyama yako yenyewe iko clear kabisa, alafu unajipatia spring roll kabisa. Hizo ni bidhaa nzuri zinapatikana kutoka Azam Food Production.
Kwa
Kwa majina naitwa Samuel Simon, mwakilishi na marketing manager wa Mr. UK Electronics Company Limited.
Okay, asante sana. Katika kijiji hiki mtu akija kutembelea ananufaika vipi na kijiji hiki panapohusika Mr. UK?
Cha kwanza utapata huduma zote za matengenezo, za manunuzi pamoja na maelekezo yote kutoka Azam, lakini vile vile utakuja kujipatia bidhaa bora kutoka Mr. UK ambayo ni television ya inchi 32 ambayo ina sifa kuu kama tano, naweza nikazitaja haraka haraka. Ya kwanza ni inatumia sola, kwa maana hiyo haichagui mazingira, na kingine inatumia cam card ya Azam TV ambayo itakuwa haina haja tena visimbuzi wala remote wala wiring nyingi. Kwa hiyo unaweka TV yako ndani na moja kwa moja unaanza kuenjoy vipindi bora kutoka Azam TV. Na kingine ni frameless TV ambayo ni smart, inaonyesha vizuri kwa high quality na inapatikana kwa bei ya 350,000 na kuja pamoja na kifurushi 25,000 bure kabisa.
Mimi naitwa Vitalis Leonard Mruma, niko kwenye upande wa Azam Pesa na nawakaribisha wateja wetu wote hapa katika kijiji cha Sibanduki kwenye banda letu la Azam Pesa, na huduma zinazopatikana hapa ni usajili. Usajili wetu ni tunasajili wateja wote wa mitandao yoyote ile, anachotakiwa ni kuwa na namba yake ya NIDA tu, na tunasajili bure. Tunawaambia kwamba Azam Pesa ni zaidi ya mitandao mingine, kwa sababu ukiwa na huduma ya Azam Pesa unaweza kutuma hela bure kwenda Azam Pesa, na gharama zetu kwenda mitandao mingine pia ni nafuu zaidi ukilinganisha na mitandao mingine. Lakini tuna ofa mbalimbali. Kwa mfano, mtu akilipia kingamuzi cha Azam TV kwa kutumia Azam Pesa anapata punguzo kubwa. Kile kifurushi cha shilingi 25,000 atarudishiwa shilingi 3,000 kwenye simu yake. Lakini sio hiyo tu, hata kama wanakuwa wanasafiri kwenda Zanzibar, akikata tiketi pale Azam Marine akalipia kwa kutumia Azam Pesa anapata pia discount. Kwa hiyo tuna ofa nyingi sana kwa wateja wetu, na tunawakaribisha waje hapa watutembelee kwenye banda letu waweze kupata hizi ofa mbalimbali na namna ya kuzipata. Lakini lingine ni kwamba kwenye viwanja hivi vya Magufuli stendi tunao mabalozi wetu wengi sana wa Azam Pesa ambao wanazunguka huku na kule kwa ajili ya kutoa huduma kwa karibu kwa wateja wetu wote. Kwa hiyo ukimuona balozi yote amevaa t-shirt au kitu chochote kilichoandikwa Azam Pesa, naomba uongee naye, sogelea karibu, uliza maswali yote kuhusu Azam Pesa. Lakini kubwa zaidi ni kwamba kwa sasa hivi ukiwa na huduma ya Azam Pesa una uwezo wa kutuma kwenda mitandao mingine yote. Na sio mitandao ya simu tu. Kuna benki zaidi ya 36 zimeunganishwa na huduma yetu ya Azam Pesa. Kwa hiyo machache, nawakaribisha wateja wetu wote walioko maeneo haya ya Mbezi, Magufuli stendi na maeneo ya karibu. Tutakuwepo hapa mpaka siku ya Jumamosi. Kwa hiyo tunawaambia karibu sana uweze kuzifurahia huduma za Azam Pesa. Tunasema ni huduma za kifalme na bei za kizawa. Karibuni sana.
Pamoja na mambo mengine, tumepata wasaa wa kuzungumza na wale ambao wanakuwa wanasafiri na mabasi katika maeneo mbalimbali ndani na nje ya Tanzania, huku kisimbuzi cha Azam TV matangazo yake yakiwa yanaendelea ndani ya basi.
Kwa majina mimi naitwa Dinu Narumba, ni balozi kutoka Extra Luxury Coach.
Ndio. Na utuambie balozi, una uzoefu gani na kusafiri na ukiwa barabarani na basi huku watu wanafuatilia matangazo?
Yes. Cha kwanza tunashukuru sana Azam TV kuweza kufunga ving'amuzi kwenye mabasi yetu kwa sababu imeweza kuongeza furaha zaidi hasa kwa abiria, na kwa sababu kuna vitu vingi burudani. Kiukweli kabisa tunaona mwamko mkubwa wa abiria wapya ambao wanafahamu sasa hivi kwamba tunasafiri, lakini ndani ya safari zetu unapata burudani kutoka Azam TV. Nimeshuhudia, ilikuwa mechi kati ya Mashujaa na Dodoma FC. Tulishuhudia ile mechi tukiwa ndani ya safari na ndani ya basi ya Extra Luxury, na nimeona mwamko mkubwa na watu kabisa wanafurahi jinsi gani ambavyo wanapata burudani wakiwa safarini. Kwa hiyo imeongeza chachu kubwa sana na tunaendelea kuishukuru na tutaendelea kutumia Azam TV hata kwenye mabasi mengine ambayo yatakuja mapya na yale ambayo bado hayajafungwa, basi tutafunga Azam TV.
Safari inakuwa ni aina gani? Nikijaribu kutafakari, watu wanasafiri huku wanafuatilia pengine kabumbu mubashara au kipindi fulani au habari, safari inakuwaje na abiria wanasemaje?
Abiria Mwitikio wao ni mzuri kwa kweli, na hasa kwa wale watu ambao walikuwa labda wanaahirisha safari kutokana na vipindi fulani pendwa, au inawezekana kuna zile mechi kwa wale wapenda soka, kuna mechi zile pendwa ambazo kubwa tunasemea na walikuwa wanatamani kuona, lakini sasa hivi anaweza akasafiri na akaipata na akaangalia live akiwa safarini kupitia Azam TV. Hiyo inakuwa ni nzuri zaidi na wanafurahia kwa kweli.
Kijiji hiki cha Sibanduki Ng'o kitakuwa hapa hadi Juni 2 na huduma mbalimbali zinatolewa hapa. Hivyo wewe mkazi wa Dar es Salaam ama uliyeko karibu na viunga hivi vya stendi ya Magufuli unakaribishwa ili kujipatia huduma kemkem zinazopatikana katika kijiji hiki. Mimi ni David Wakarungi.